Nafurahi kujua pendo la Mungu ni kubwa, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa. Pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa. Mungu ni kubwa, kwako uliye pale, pendo la Mungu ni kubwa, anakuhurumia, ukiendeye kisima utaupata uzima katika pendo la Mungu. Pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa. Pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa. Mungu ni kubwa, tufikisha mbingu. Pendo la Mungu ni kubwa, tunafurahi sana ukiwako na jaribu. Umeokoka sababu pendo la Mungu ni kubwa, pendo la Mungu ni kubwa. Kisha pendo la Mungu ni kubwa, tutafurahi sana tukiwako na jaribu. Umeokoka sababu pendo la Mungu ni kubwa. Pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa. Pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa. Pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa.
Sasa tunataka kumkaribisha Askofu Namegabe Ciane kwenye TV Nuru TV. Atahudumia ulimwengu wote, atahubiria ulimwengu. Tunataka kumkaribisha kwa neno la Mungu, kulisha ulimwengu wote neno. Karibu Askofu Namegabe Ciane.
Asante sana. Au ningikala.
Katu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nina mshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kuona amenipa nafasi ya kukutanika pamoja na wanangu ambao tuna miaka mingi hatuonani, tena miaka mingi tusiposhiriki neno la Mungu pamoja.
Amen.
Siku hii ya leo ni siku ambayo Mungu amenijibu kwa maombi yangu ya siku nyingi nilikuwa nikiomba. Nilikuwa nikiomba kila siku kwamba Mungu anipatie mtoto wangu mmoja katika watoto niliowazaa 16, yule anaweza kuchukua nafasi yangu ya kufanya kazi ya Bwana, yeye amalizie pale panapobaki.
Amina.
Mimi nimekuwa mzee, nina miaka 81. Juu ya hiyo siwezi kuendelea mbele tena,
Haleluya.
lakini Bwana Mungu asifiwe sababu amepitia kijana wangu Matabishi Namegabe Frank ambaye ataendesha hii kazi ya umisionari ambao niliifanya.
Amina. Amina.
Nilikuwa mtumishi kanisani kama kiongozi wa kanisa, lakini haiko ile kazi ndiyo nilifanya. Nilifanya kazi ya umisionari au mtu wa kwenda mahali popote kuhubiri neno la Mungu.
Haleluya.
Na huko nilikokwenda nilikuwa nikisha kuhubiri watu wanaokoka, ninatafuta mtumishi ambaye atawalea, na kesho mahali pale nilitia mtumishi panakuwa kanisa, na ninamwombea ule mtumishi kuwa kiongozi wa kanisa hilo.
Haleluya.
Ni nafasi 9 ambazo nilihubiri, na leo nafasi hizo zote 9 zinakuwa makanisa huru na zimekwisha kuzaa makanisa mengine. Ilikuwa 9 labda leo inakuwa 30 na zaidi. Bwana asifiwe sana.
Asifiwe sana.
Na ninarudia kusema kwamba ninamsifu Mungu kabisa nikitumia neno ambalo Yesu alilisema. Inaandikwa ndani ya kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 7 na kuendelea, nasema ombeni mudapewa, tafuteni mutaona, bisheni kwa mlango wa mbingu mudafunguliwa. Na anasema mkiomba Baba yetu aliye mbinguni jambo lolote ambalo mnataka wafanyie kwa jina langu, Baba atalifanya. Haleluya.
Haleluya.
Na Baba Mungu amekwisha kufanya ile niliomba, nimekwisha kuipata. Kijana wangu anakubali, aliitwa na Mungu na anakubali ule mwito Mungu alimwitia kwamba naye ndiye atafanya ile kazi, atakwenda mahali popote kuwahubiri wenye dhambi kusudi wamwamini Mungu. Na ndio maana tunakuwa hapa siku ya leo. Haleluya.
Amina.
Ndugu zangu, Mungu ananipenda sana na upendo wake nina mengi kusema kwamba kuambia kwamba ananipenda kwa namna gani. Mimi nina miaka 81 leo. Jana ndio nilifikia miaka makumi, jana siku ya kwanza tu, siku ya kwanza ndipo nilifikisha miaka 81. Na kwa hiyo miaka yote hakuna siku nimegonjwa, hata leo sijagonjwa.
Haleluya.
Kuna watu wangapi wenyewe wako sawa mimi? Siyagonjwa kwenda kwa hospitali wala kukamata kinini ni chembe za kinini ni kunywe kwa ajili ya ugonjwa hata siku moja.
Mm.
Ya pili, sijafungwa, sijaenda kwa kifungo au kwenda kwa mashtaki kushtakiwa juu ya jambo moja nimefanya. Ya tatu, ninamshukuru Mungu amenipa watoto wangu wote wanamwamini Mungu. Niliwafundisha Mungu tangu utoto, wanakomaa katika kumjua Mungu. Ndiyo hakuwezi kukosa wamoja, lakini walio wengi kati ya watoto ni wazaa 16 ndio wanamjua Mungu kuliko wasiomjua. Bwana asifiwe sana.
Asifiwe sana. Amina.
Ninasema hivi, mambo mengi Mungu amenifanyia, ndio maana ninasema Mungu ananipenda sana. Neno la tatu, amenifanya kuwa tajiri. Ni mimi ni tajiri, siishi kwa mtu kunisaidia.
Haleluya. Mm.
Mimi ni tajiri, nina vyote.
Amina.
Nina mashamba, nina nyumba,
Amina.
nina kila kitu chochote ambacho mwanadamu anahitaji kuwa nacho cha kumsaidia kwa maisha yake yote. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Asifiwe sana.
Nikisema nieleze yote yenye Mungu anifanyizia siwezi kuyamaliza, ni mengi, lakini kwa haya machache ninawaambia mnaweza kusikia kwamba Mungu ananipenda. Wengi wako duniani wanaishi kwa mateso, umaskini, magonjwa, vifungo, lakini mimi jambo mojawapo ya hayo, mimi sijawahi kuwa kama vile. Ndugu zangu, mahali popote mlipo, ninawaomba kwa huruma sana, mumwamini Mungu, naye atawahurumia kwa dhambi zenu. Omba Mungu na kusema, Bwana Mungu wa mbinguni, ninaomba unisamehe dhambi nimezifanya, na unihurumie, unisafishe kwa damu ya mwana wako Yesu, nami niwe mtoto wako. Maana neno la Mungu nasema katika Yohana sura 1 mstari wa 12 inasema, wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wake. Na wewe ukimwamini Mungu na kuacha dhambi, atakufanya kuwa mtoto wa Mungu na kulivuta jina lako katika kitabu cha hukumu na kuliandika katika kitabu cha uzima. Utakuwa duniani, lakini unajua dunia si kwetu, nina kwetu ambapo kwenye Mungu ameniahidia kwamba nitakuwa. Sifa kwa Bwana.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Usiwe na mashaka, usiwe na woga, kaza roho yako. Hapana kufuata maneno ya wengine, eti wanasema vile lakini hawako vile wanasema. Mimi niko vile ninakwambia, na uniangalie. Nani mtu mwenye sura sawa ya kijana na na miaka 81? Niangalie mimi, ningali na nguvu zangu zote, ninaweza kufanya kazi zote za zenye kijana anaweza kufanya mwenye iko na nguvu, sababu kuna vijana wengine hawana nguvu.
Haleluya. Haleluya.
Niangalie mimi, uone jinsi Mungu ananipenda. Tena angalia jinsi ninavaa, navaa kama tajiri.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Mimi ni tajiri.
Haleluya.
Mwamini Yesu na kumpa maisha yako yote, akufanye kuwa mtoto wake, na utakuwa na baraka zote za mbinguni, duniani, na mwisho utakuwa na uzima wa milele wa amani.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen, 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 amen.
Amina, amina.
Amen.